Hichi ni kikao kazi, sio ukaguzi wala sio mahojiano, ni kikao kazi. Mara nyingi tumekuwa tukija tunafanya kazi na timu tendaji. Sasa tumegundua kuna nafasi gap kubwa kati ya timu tendaji na bodi ya maji. Na timu tendaji mara nyingi wamekuwa wakipata changamoto, wao wanakimbilia wilayani badala ya kukimbilia kwenye bodi. Wanasahau kwamba bodi ndo waajiri wao, bodi ndo watendaji wakuu, bodi ndo wasimamizi wao. Kwa hiyo tukasema tusiendelee hivi, ni lazima ifike mahali tupeane nani ni nani, nani anatakiwa kufanya kazi, lakini ni nini kinachotuunganisha? Yaani ni wakati gani ambapo sasa RUWASA tunaungana, ni wakati gani ambapo bodi inatakiwa iwepo. Na ukisoma miongozo, bahati mbaya inawezekana labda miongozo hamjaipata, lakini ukisoma hata sheria ya maji ya mwaka 2019 namba 5 katika vipengele vya 33 mpaka kufika kwenye 47, mtaona pale majukumu ya kamati tendaji, majukumu ya bodi ya maji, majukumu ya RUWASA, lakini nini uhusiano uliopo kati ya RUWASA na CBWSO. Tunaposema CBWSO sisi tunamaanisha bodi ya maji. Nyie bodi ya maji ndio watu ambao mko juu ya kamati tendaji. Sasa nyie mmebadilisha kamati tendaji inakuwa kama iko juu ya bodi ya maji, kitu ambacho sasa katika utendaji kinatuletea sisi changamoto kubwa. Yale matokeo ambayo tunakuwa tunatarajia kuyapata kwenye CBWSO zetu tunakuwa tunayakosa. Mara nyingi tumekuwa tunaona hamfanyi vikao, bodi hazifanyi vikao. Vikao vinavyofanyika na bodi ni vile vya kupitisha tu matumizi, lakini sio lengo ya vikao vya bodi. Na tunatarajia vikao vya bodi angalau kwa mwaka vikae mara mbili, lakini vikikaa mara nne tutashukuru, kwa sababu inatakiwa vikae kila baada ya miezi mitatu. Lakini vinapokaa angalau sasa tukasema labda kwa sababu ya changamoto ya fedha au changamoto ya nini, vikikaa angalau mara mbili, hiyo CBWSO sasa ndio tunaiona iko hai. Lakini tukiingia kwenye CBWSO tukagundua kwamba CBWSO ni utasari mingi iliyopo ni ya kupitisha fedha, basi kwa kweli hiyo CBWSO tunakuwa tumeona kama imekufa. Mnaweza mkawa mnapata huduma ya maji, mnaweza mkawa mnapata huduma mnazozihitaji, lakini kama vikao havikai, hakuna taasisi yoyote ambayo inaweza ikaendeshwa bila kukaa vikao vya kiutendaji. Kwa hiyo tukasema tusilaumiane. Wote kuna sehemu tumekosea. Sisi RUWASA labda kuna sehemu tumekosea, bodi kuna sehemu wanakosea, kamati tendaji napo kuna sehemu wanakosea. Basi tuitane leo kwa pamoja, tupitishane kwenye mafunzo yetu. Na mafunzo haya mlengo wake mkubwa ni kukumbushana majukumu.
Leo hii tumekutana na kamati tendaji pamoja na bodi ya watumiaji maji ya Kibiti kwa maana ya kuwapa mafunzo na miongozo ambao tumewakabidhi miongozo karibuni 11 ya uendeshaji pamoja na usimamizi wa rasilimali za maji ngazi ya jamii na kufuatilia miradi yetu yote ambayo ipo hapo kwenye skimu hizi sita zilizopo katika jumuiya ya watumiaji maji ya Bungu. Tumewapitisha jinsi gani ya kufuatilia miradi, jinsi gani ya kukusanya mapato, jinsi gani ya kufanya uendeshaji na jinsi gani ya kufuatilia maduhuli au makusanyo ya maji. Pia tumewapitisha katika masuala yote mazima ya kufanya operation ya miradi. Ili miradi iendelevu, lazima tuisimamie, lazima tuendeleze kwa maana ya huduma iwe endelevu wakati wote. Kwa hiyo mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tunaendelea kuyatoa, kwa maana leo hii kama meneja mkoa alivyosema kwamba leo hii tumeanza Bungu, tutakuja Ruaruke, tutakuja Kibiti pamoja na Mahege. Katika wilaya ya Kibiti tulikuwa na jumuiya za watumiaji maji nne. Sasa leo tumeanza na hii ya kwanza. Kwa hiyo tumewapa mafunzo jinsi gani ya kufanya uendeshaji Miradi, uendeshaji au na usimamizi wa skimu za maji katika maeneo yao ya kazi. Changamoto kubwa ni kwanza ilikuwa ni uelewa, changamoto kubwa ya jinsi ya kulipa kwa kutumia control number kwa wateja. Kwa hiyo tumewapa jinsi gani miongozo na jinsi ya kutumia kulipa, wameelewa na wao wataenda kuwaeleza wateja. Lakini changamoto kubwa tumekuja kuwapa, imeonekana kwamba bado bodi ina dhana ile ya zamani kwamba RUWASA ndio wanafanya kazi kila kitu. Sisi kazi yetu ni regulator tu. Regulator maana ni wadhibiti, lakini wanaotakiwa wafanye kazi masaa 24 ni bodi ya maji au chombo husika katika eneo hili husika la Bungu. Kwa hiyo wameelewa na wameappreciate kwamba walikuwa hawajui, lakini kwa sasa wamefahamu, wameahidi kwamba wataenda kusimamia vizuri miradi na wataendelea kusimamia vizuri utoaji wa maji katika maeneo yao ya kazi.
Chombo kinahudumia idadi ya vijiji 14 ambavyo vina jumla ya watu 52,614. Aidha, katika vijiji hivyo 9 vina huduma ya maji na 5 havina huduma ya maji. Hali ya upatikanaji wa huduma katika chombo cha huduma ya maji Bungu CBWSO. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya upatikanaji wa huduma katika CBWSO kwa wananchi ni maji safi na salama kwa kiwango cha TTC, yani Tanzania Water Quality Standard. Mahitaji ya maji kwa wakazi wote wa chombo cha watoa huduma ya maji Bungu CBWSO wapatao 52,614 ni mita za ujazo 3,156,440 kwa siku, ambapo kiasi cha mahitaji ya maji ya kuzalishwa ni mita kubiki 2,400 2,200,462,030,400.
Sauda Ali Kiwitu ni mjumbe mwakilishi upande wa kina mama katika CBWSO ya Bungu. Nashukuru kwa ujio wa wageni, nashukuru kwa ujio wa meneja wa mkoa RUWASA, nashukuru kwa ujio wa meneja wa wilaya kwa kuja kwa kutupa elimu kwa kama wajumbe au kama bodi mzima kuongea na kutuelimisha kwa kila ambalo tulikuwa hatulijui. Kwa mafunzo ya leo nimejifunza na kujua jukumu langu ni nini kutoka sasa mpaka nitakapokwenda kwenye jamii. Nimejifunza mambo mengi na nimejua wajibu wangu ni nini. Kwa nitakapotoka hapa nitajua jinsi ya kwenda kueleza jamii ama kuwakilisha kina mama wenzangu wote jinsi ya utumiaji maji, jinsi ya uunganishaji maji, na kila kitu kinachohusiana na mambo ya maji na majukumu yangu nikiwa kama mjumbe wa bodi nawakilisha kina mama wote kwa CBWSO ya Bungu. Nikiwa nimebeba skimu zote nne: Jaribu, Mjawa, Uchembe, Jaribu, Mjawa, Pagae, Bungu, zote tunaziwakilisha mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru ujio mzima, nashukuru bodi mzima na wajumbe wote kwa ujumla. Maoni yangu kwa RUWASA, naomba kwanza wazidi kutupa elimu kwa kila kukicha. Yaani ujio wa leo sio ndo mwanzo au ndo mwisho. Yaani ndo mara kwa mara kila wanapotembelea wananchi na kuwaelimisha, kila mwananchi anakuwa anapata kujua na ni jukumu lake ni lipi. Kwa hiyo nashauri isiwe ndio mwisho. Wao wanakuja mara kwa mara kuwatembelea bodi zao, kutoa elimu kwa jamii na kuelimisha wananchi.
Jina naitwa Ali Jabiri Kingano, ni mjumbe wa bodi ya CBWSO ya Bungu ya watumia maji CBWSO ya Bungu. Sasa kwa kutokana na mafunzo ninayopata leo, kidogo kuna uwezo umenijengea, maanake mwanzo nilikuwa sina ninachokielewa sawa sawa, lakini tangu kuanza kuyapata mafunzo leo kidogo mawazo yangu yamekaa sawa sawa, na ninajua mipaka yangu iko wapi, naanzia wapi na malizia wapi na nini nifanye kutokana na mafunzo ya leo. Kwa hiyo shukuru sana kwa ujio wa meneja wa mkoa na timu yake yote kwa kuja kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo maoni yangu bado na washauri wana bodi wenzangu ili mradi tupate kuwahamasisha watumia maji majumbani, ili mradi wapate kuvuta maji kwa wingi, ili mradi chombo kipate kuendelea.